KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mambo ni aje mdau wa KASACO Media. Leo ni siku nyingine ambayo nipo kitaa fulani hivi, mtaa Kariakoo, yani wanakwambia mitaa ya ndani ndani, vitu kama hivyo, na nimekuja kuwasaka vijana ili mradi niweze kuwasikiliza, nichukue maoni yao, nichukue dukuduku wanasemaje, vitu kama hivyo. Wanakwambia kupambana ni asubuhi, jioni mahesabu. Hivyo bila kusahau, hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Hivyo yani. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Sasa Mzanzibar.
Nani wa kuitwa? Nani?
Mzanzibar.
Ah, Mzanzibar?
Eh.
Ina maana gani hiyo jina?
Nilipenda hivyo hivyo kujiita Mzanzibar, maana ndio nilipozaliwa Zanzibar.
Jamani. Bana mdau wa KASACO Media, nipo na Mzanzibar hapa. Anakwambia amezaliwa Zanzibar, pia anaitwa Zanzibar. Jamani, hilo jina umejipea mwenyewe au kuna mtu alikupea?
Nimepewa na wazazi.
Kwa ni real kabisa jina lako ya kizalikio.
Jina langu la ila naweza nikasema hilo ni jina la usera. Jina langu kamili naitwa Shabani.
Jamani, Shabani, we Shabani, we Shabani. Jamani, kwa jina kamili kabisa anaitwa Shabani, sema ndo hivyo jina la kitaa la kiuni, ile la kisela, nakwambia ni Mzanzibar. Vitu kama hivyo. So Mzanzibar kama Mzanzibar unafanya nini?
Mimi nauzia vitu hapa, sola, betri, kila vitu vyote hapa tunauza.
Wow. Unauza solar, battery, everything kuhusiana na mambo ya solar, battery, radio, I think. Eh? Ndio. Sawa. Una muda gani kwenye kazi yako hii hapa?
Na miaka 2.
Una miaka 2. Okay, na ndani ya hiyo miaka 2 mpaka sasa hivi ni utofauti gani ambao umeuona kwenye kazi yako? Yaani tukiweka miaka 2, I think ndo unaenda kwenye miaka 3 au ndo miwili umetimiza sasa hivi?
Miwili imetimiza sasa hivi.
Miwili umetimiza sasa hivi. Okay, tuseme mwaka uliopita, mwaka na nusu mpaka sasa hivi. Yaani ni utofauti gani ambao unauona kwenye kazi yako?
Mimi sioni tofauti, maana tangu nianze kazi sijaona tofauti wowote.
Ila unatarajia kuona utofauti?
Hamna, maana mimi napenda sana wanawake, ndio maana sioni tofauti.
Jamani, hapa kuna tatizo hapa jamani. Tatizo. Anakwambia anapenda sana wanawake. So ndio maana hauoni utofauti kwenye kazi yake. So unaweza kutuambia why unapenda sana wanawake?
Mimi nikiona tu wananivutia kabisa, ndio maana wanawashobokea sana.
Sasa ni kitu gani ambacho huwa kinakuvutia kwao, yani kwa wanawake ni kitu gani ambacho huwa kinakuvutia kiasi kwamba msichana yoyote yule au mwanamke yoyote yule ukimuona tu anakuvutia? Yaani yoyote yule, yani uangalia tarika.
Inatokana na jinsi amevaa kwanza. Akiwa amevaa vizuri lazima ashoboke, afu akiwa amependeza lazima umshobokee mwanamke.
Vipi asubuhi ya leo ushaona wangapi hivi?
Nishaona wengi, nishaongea karibu na 10 hivi.
Aise, mdau wa KASACO Media, hapa tuna kazi. Yaani hapa tuna kazi, kukiwepo na vijana kama 10, au ukiwa na vijana kama 10 hawa hapa, sijui niseme utafeli, yani sijui una shida, yani sijui inakuwaje. Hiyo kupenda wanawake au kushobokea wanawake ilianza yani una muda gani? Au hiyo ni toka umezaliwa ikawa ipo hivyo?
Nina wiki 2 nikiwa nimeanza.
Wiki 2. Na ni kitu gani kilikushawishi yani?
Yeah. Hivyo tu kuona wamependeza ndio hicho tu.
Kwani kipindi cha nyuma ulikuwa huwaoni?
Nilikuwa mtulivu sana.
Na ni kitu gani labda ambacho kilikufanya uweze kubadilika kiasi kwamba yani ukatoka kwenye uzuri ambao ulisema ulikuwa ni kijana mzuri sana, ukatoka kwenye uzuri ukawa umeingia kwenye hali ya kila mwanamke utakayemuona unakuwa yani unamtamani, naweza nikasema hivyo, unamtamani, unampenda, vitu kama hivyo.
Kilichosababisha siku hizi, maana kipindi cha nyuma nilikuwa sijui kumiliki hata 50,000, lakini sasa hivi namiliki 60,000, ndo hivyo.
Kwa sasa hivyo unapenda wanawake, hiyo biashara unaiendeshaje sasa?
Sio nakwambia sioni mbele kisa hao wanawake.
Hem, twende na hii kwanza. Una malengo gani? Yaani una malengo gani wewe kwenye maisha yako?
Mimi natamani vitu vingi sana.
Sasa hivyo vitu unavipataje huku upambani, eh? Unaegemea kwa wanawake, unahisi hivyo vitu utavipata, hivyo vitu vingi ambavyo unavihitaji?
Nitavipata kwa wanawake tu.
Kwa ina maana nyie ni wale vijana ambao mnalelewa na wanawake au sivyo? Na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo sasa hivi unalelewa na mwanamke.
Sana.
Jamani, ni hatari jamani. Kuna kijana ambaye anaishi kwa mwanamke hapa kama mnavyomuona, anasema kuwa anaishi na mwanamke, lakini pia huyo mwanamke anaishi naye bado hajaridhika naye kiasi kwamba hata akiingia mtaani akikutana hata na watano sita hivi anakwambia leo tu. Wangapi? 10 kasema anaishi nao. Umechukua chukua namba au ndio hivyo mmepangana?
Hapa simu nimejaza namba zao hapa. Hapa ninao wengi. Paka wengine hapa wananipigia sielewi.
Unaweza ukampigia mmoja tumsikie anasemaje?
Muda huu.
Muda huu hapa tumsikie anasemaje, uongee naye kabisa ni tumsikie.
Labda kuna ambaye naweza nikapigia yupo shuleni, ambaye nampenda yupo shuleni sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana kuna ambao unawapenda wengine, yani inakuwaje? Mtu ueleweshe kwanza hapo.
Unajua naweza nikapenda hata zaidi ya 10, lakini na mmoja naye nampenda.
Sasa mapenzi yalivyo sasa. Huyo unayempenda naye ana wakati anayempenda. Vipi sasa ukisikia kuwa naye ana wakati anayempenda utajisikiaje?
Nitaumia sana.
Utaumiaje wakati una wengine huku sijui ni 30 sijui ni 10 unao, unaumieje?
Hiyo ni kawaida ya mwanaume. Kuwa na wengi, kawaida ya mwanaume.
Kwa kawaida mwanaume inatakiwa uwe na wanawake kama wangapi?
Hata 20 ukiwa na uwezo na wamiliki.
I say anakwambia wale wauni wa mtaa ndo huyu hapa nimekutana naye. Wewe unasema wewe ni muuni, kuna muuni huku nipo naye hapa. Na, yani naishi naye, kuna wauni wamejichimbia huku Kariakoo mitaa ndani ndani. Anakwambia anaishi yani hata wanaume sijui 20 sijui 100 ni wewe tu ukiwa na uwezo wako unaishi nao. Unaona, anakwambia ni ndo leo siku moja kashachukua namba za watu ngapi? 10. Hebu fikiria kwa wiki hapo inakuwa yani wanakuwa wangapi? Si line inajaa kabisa na namba.
Na laini nyingi ndio maana huwa na save kwa laini nyingi. Maana ninayempenda na msave kwenye simu kubwa, wengine kwenye simu ndogo ndogo tu.
Usichekishie na mimi hapa unanitegeshea tu hapa uniombe namba au si?
Simu ya mchepuko hii hapa.
Simu ya mchepuko. Jamani, simu ya mchepuko hii hapa akasema simu ya mchepuko. Hivi umefanikiwa kuwa na watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mimi na watoto wawili wa kiume.
Wawili wa kiume. Na mama watoto wenyewe yuko wapi? Unaishi naye au yupo kwao?
Yupo nyumbani.
Nyumbani kwenu kwao?
Kwetu, kwangu, nyumbani kwangu.
Ina maana una mke tayari.
Mimi na mke.
Kwa mke anakuvumilia kweli?
Hayo tajui.
Kwa yote hajui. Na vipi akija kujua, unajua itakuwaje?
Sasa si kawaida ya mwanaume atavumilia.
Okay. I say mdau wa Kasaco Media, I think umeelewa, umetambua, umejua mtaani ni kitu gani kinaendelea vijana kama hawa, eh? Vipi kwanza, naomba ushauri. Ni ushauri gani ambao unaweza ukawapa vijana wenzio?
Ushauri naweza nikawapa vijana wenzangu, watafute hela kwanza.
Watafute hela. Wasikae kizembe kama wewe ulivyokaa kizembe, yani
Mimi nimekaa kizembe kabisa, watafute hela. Wakishatafuta hela wakiona wamezipata, waingie kwenye mambo yao sasa. Kama ataingia kulewa au wanawake, wakiwa washazipata ni vizuri sana.
Kama wewe ulivyozipata.
Mimi sijazipata bado, ila simekwambia ni 60,000 ndio naimiliki siku hizi, 60,000.
We ni mzuri, ni handsome.
Mimi nikijiangalia hamna, mimi sina uzuri wowote.
Mbona ujikubali?
Hamna, siwezi nikajikubali labda.
Ushawahi kuapproachiwa labda na mwanamke yoyote yule kaja kueleza hisia zake kwako?
Wanakujaga sana.
Wengi. Sasa wewe unasema sijui uone uzuri wowote, unafikiri wanafata kitu gani kwako sasa? Au ambao wanakuja kabisa direct na kukwambia bana mimi nakupenda sijui nini. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho wanakifuata kwako?
Mimi sikijua, ningekuwa kama mimi ni mzuri, ningekuwa najielewa mimi mzuri.
Wewe sio mzuri. Yaani kwenye uzuri ubaya unajiweka kwenye sehemu gani au kwenye kundi gani au kawaida au vipi?
Ubaya mimi. Mimi ni mbaya kabisa.
Wewe ni mbaya. Na roho pia ni mbaya hivyo hivyo.
Amina roho nzuri ila sura mbaya roho nzuri.
Okay, kijana anakwambia kuwa yeye ni mzuri wa roho lakini bad sura. Wewe unasemaje eh? Nataka komenti yako hapo chini. Je, ni mzuri? Wanasema handsome au ni wa kawaida au ni mbaya kabisa kama anavyozungumza mwenyewe? Bila kusahau hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty na nahitaji pia maoni na ushauri pia kwa ajili ya kijana huyo hapa kwa yote ambayo amezungumza. Kwa sababu umenifuata, umekuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. So nahitaji pia komenti yako ya ushauri pia hataiona. So search Kasaco Media, Kasaco TV utatukuta na utajiona pia. Soma comment, chukua hizo uishi nazo. Au unasemaje mdau wa Kasaco Media? Nimemaliza kama hivyo yani.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.